Watu wanne wakazi wa Msuka wilaya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba wamefariki dunia, ambapo watatu kati yao wamefikishwa katika hospitali ya Micheweni wakidaiwa kula chakula aina ya samaki kinachosadikiwa kuwa na sumu. Afisa mdhamini Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Pemba, Yakubu Mohamed Shoka ameeleza juu ya tukio hilo.
Washukiwa waliofika hospitali ya wilaya ya Micheweni ni 59. Kati ya hao watu 22 hawakuonyesha dalili zozote za kutapika au dalili ambazo zinaashiria kwamba kuna ameweza kula chakula ambacho kinasadikika kuwa na sumu. Lakini kati ya 59, 27 walikuwa na dalili, na kati ya 27 watatu waliweza kufariki dunia. Miongoni mwa watatu, wawili ambao wamefariki hospitali na mmoja alifariki akiwa kijijini, lakini naye tumeweza kumuingiza kwenye hesabu kwa sababu alikuwa na dalili hizo hizo kama ambazo wengine wameripoti. Na kati ya waliokufa ni watoto wawili, ni watoto wa kike na mmoja ni mtoto wa kiume, ambao wote wako chini ya umri wa miaka 5. Na kwa sasa tunategemea kudischarge watu 8 ambao hali zao nao ni nzuri, kati ya 24 ambao wamebaki, na watu 16 ambao watakuwa bado wanaendelea na matibabu katika hospitali ya Micheweni na wataendelea kutolewa kadri hali zao zitakavyo improve.
Mapema daktari dhamana katika hospitali ya Micheweni Zuberi Omar Zuberi amewataja watu hao waliofariki dunia ambao walifikishwa katika hospitali hiyo.
Waliokufa hospitali ni wawili, mmoja ni Firdaus Sefu Mzee ambaye ana umri wa miaka 2, ambaye ni mwanamke, alikufa tarehe 26 hiyo jana mida ya saa 7 mchana, na mwingine ni Shafi Ali Ismaili ambaye ana miaka 4, ni mwanamume, huyo alikufa tarehe 26 pia jana ya saa 1 usiku. Ndio hao kwa sasa ambao wamekufa. Pia hapa hospitali sasa hivi kati ya wagonjwa mmoja tu ndio kidogo hali yake si nzuri sana, lakini waliobaki wote wanaendelea vizuri. Haya, hawa ni wakazi wa Msuko huko kijiji kinaitwa Taponi Suka, ya Suka Magharibi. Na wengine pia wapo wa Nzuguni hapa, wengine Konde.
Miongoni mwa wazazi ambao watoto wao wamekumbwa na mtihani huo ni Amina Hamadi Omar, naye hapa anazungumza kama ifuatavyo. Huku mbunge wa jimbo la Wete Omari Ali pamoja na mwakilishi wa jimbo la Wingwi Kombo Mwenye Shehe wakitumia fursa ya kutoa mkono wa pole kwa familia zilizopatwa na misiba hiyo pamoja na kuwafariji wagonjwa waliolazwa katika hospitali ya Micheweni.
Ya juzi nikuenda na safari zangu, niliporudi nikakuta tetesi za kuwa wanangu wamekula chakula ambacho kuwa ni kitoweo na amepata kwa jirani yao chakula. Baadaye tukapata historia za kwa kitoweo alichokula kinazua tatizo. Hicho kitoweo ambacho kinaitwa kasa, maanake kuna watu wanajaribu kutodumba ukweli tokea jana walipofikishwa hapa hospitali, lakini baada ya kuja mie tu bali ninaamua kujibu ukweli, kwa sababu kama hatutajibu ukweli na maana madokta hawatojua watibu sumu gani. Lakini nikisema kwamba bado wamekula kasa, watajua kwamba tutibu dawa fulani. Kwa mimi nikaamua kujibu ukweli.
Kutoka kisiwani Pemba, Leila Tadi, ZCTV Habari.